Baada ya siku chache Kasimu alinipigia simu na kusema mamake anaumwa sana, ana mtu wa kumwangalia, akaniomba mimi nikakae naye. Nilijifikiria sana, ila mwisho wa siku nikawa nimekubali. Zaidi kitu ambacho kilichonifurahisha, nitakuwa karibu na Kasimu. Niliona hili ni kama bahati kwangu. Siku ikawa imefika, akanieleza niende Pugu kajiungeni, wala hata siku sita. Nikawa nimejiandaa vizuri, nikaenda hadi maeneo hayo ya Pugu, nikamkuta yupo stendi akiwa ananisubiri. Tukasalimiana pale na kisha wote mimi na Kasimu tukaongozana hadi kwa mama yake. Nyumba ilikuwa imechakaa sana. Nyumba ilikuwa inaonyesha zamani sana. Na huku maji machafu yakiwa yamejaa nje. Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mvua. Nilipoingia ndani nilikuta godoro lipo chini. Na huku kukiwa na beseni dogo la vyombo. Na hapo kwenye godoro alikuwa amelala mwanamke mtu mzima. Nikawa nimemsogelea nikamsalimia vizuri. Baada ya kumsalimia akawa ameitikia. Nikamwambia mama shikamoo.
Marahaba.
Alinijibu kwa nyodo sana na kwa akinitizama na kunishusha. Mama, huyu rafiki yangu anaitwa Latifa. Utakuwa naye hapa, atakusaidia kazi.
Wewe Kasimu, usiniletee wezi hapa ndani kwangu. Sitaki msaada mimi, nimekwambia.
Mama, wewe ni mgonjwa na mke wangu unajua kabisa anakaribia kujifungua. Jamani mama, embu mkubali Latifa uishi naye hapa.
Aya sawa, nimekubali. Nimekuelewa.
Alisema hivyo huyo mama. Mimi nilikuwa kimya tu kwa muda huo. Nilikuwa nawasikiliza mtu na mama yake wakibishana. Latifa, nakuomba mvumilie sana mamangu. Ashakuwa mtu mzima huyu. Chochote vumilia mke wangu akijifungua tu, mimi nakuja kumchukua mama nikaishi naye kwangu. Kwa sasa siwezi kuwaweka pamoja, hakuna kumsaidia mwenzie. Alizungumza Kasimu, nikawa nimemwona huruma sana. Kwa vile nampenda nikawa nimekubali tu. Basi alikaa hadi jioni, akawa ameondoka Kasimu na huku akisema kesho yake atakuja pale nyumbani. Wiki mbili msikilizaji zilikuja kupita, Kasimu hakurudi. Kibaya zaidi simu alikuwa hana. Sikujua nimtafute wapi Kasimu. Nyumba ilikuwa inawaka moto, huyu mama alikuwa ni mkorofi sana. Nilishinda nalia tu muda wote. Kasimu ni mweupe, mamake pia ana rangi hiyo hiyo, ni mweupe sana.
Wewe mtu mweusi, nasikia njaa mimi, nataka kula. Nataka kula nimekwambia.
Alinidharau sana huyu mama. Kibaya zaidi, ndani hakuna kitu chochote. Bahati nzuri nilikuwa na pesa kidogo Tigo Pesa, nikawa nimeitoa. Nikanunua unga, nikasonga ugali, nikampelekea ale, lakini ajabu, alichukua maji akamiminia kwenye ugali, alafu akagoma kula.
Uwezi kunilisha mimi ugali. Mshenzi wewe, nataka wali na kuku. Mama jamani, sina pesa mimi, Kasimu hayupo. Mimi nitafanyaje mama? Mimi hainihusu, hainihusu hilo. Utajijua mwenyewe, nataka wali na kuku.
Msikilizaji, dunia nzima niliona chungu. Machozi hayakunikauka machoni kwangu. Mama alikuwa hawezi kwa lolote, hawezi kufanya chochote, yeye ni kulala tu kwa muda mwingi. Muda mwingine mikojo ilikuwa inamtoka pale pale, mimi nafua nguo zake. Kwenda chooni hawezi, lakini namsaidia mwenyewe. Nilikuwa namuinua, nampeleka chooni, na huku bado nakula matusi. Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Nitafanyaje kumwacha peke yake? Nilishindwa. Kasimu atanichukuliaje mimi wakati kanikabidhi mama yake? Naanzaje kumwacha? Naanzaje alafu mimi niondoke? Msikilizaji, pesa iliniishia. Mama hakunielewa hata kidogo. Alikuwa ananisema, ananidharau, ananitukana matusi makubwa. Sikujua nimemkosea kitu gani. Alinichukia sana. Nilijuta kumjua huyu mama, lakini kwangu subira, uvumilivu, nilivumilia sana. Kamwe sikuwahi kumjibu vibaya, sikuwahi kumtukana wala kumwacha peke yake. Nilikuwa radhi kabisa nikope dukani Nipike ale ashibe, japo alikuwa ananichukia sana. Lakini kwangu nilimpenda sana huyu mama. Mama mzazi wa mtu niliyempenda sana. Mamangu alikuwa akinipigia simu, nilikuwa namwambia kwamba mama, nipo kwa rafiki yangu, namsaidia kumuuguza mama yake. Lakini sikumwambia alionikuta kwa huyu mama. Yote haya yalikuwa ni siri yangu mimi na familia hii. Siku moja aliniambiaje huyu mama sasa nimpeleke chooni. Lakini alipofika chooni kabla hajavua nguo kujisaidia, akajikuta amejimwagia mzigo wote. Kibaya zaidi akaanza kunitukana mimi, eti nimesababisha yote haya mpaka amejifanyia hivi katika nguo zake. Moyo wangu uliniuma sana. Niliumia sana katika moyo wangu, lakini sikuwa na la kufanya. Nilichukua nguo zake nikaenda kufua, na huku natokwa na machozi sana. Nikasema, Kasimu, Kasimu utanisamehe, mama yako kanishinda, mimi naondoka. Nilisema na huku nikizidi kulia sana. Ila kuna sauti nilisikia moyoni mwangu. Sauti ile ilisemaje?
Mvumilivu hula mbivu, usichoke kuvumilia Latifa.
Sikujui inatoka wapi ile sauti, lakini kajipa moyo wa kuzidi kukaa na huyo mama. Vitimbu vilizidi kabisa kila siku, lakini sikuchoka, nilikuwa nalia na nyamaza. Namuomba Mungu naendelea kumsaidia. Miezi miwili ilipita pasipo kumwona Kasim. Na hatimaye siku moja alikuja na kusema kwamba mke wake yupo hospitali, ameshajifungua. Lakini tatizo pale hospitali anadaiwa pesa kama 100,000 hivi. Alizungumza na huku akiwa analia Kasim. Hakuwa na hizo pesa. Nilimhurumia sana.
Kasim, Kasim.
Naam.
Wewe muangalie mama. Muangalie mama kidogo tu. Ngoja mimi niende nyumbani, ninazo pesa nije nikupatie.
Nilimwambia alikubali Kasim. Basi niko nimeondoka haraka haraka nikaenda hadi nyumbani. Kufika nyumbani nikachukua kiasi cha shilingi 200,000, nikawa nimeingia shopping, nikaenda kununua zawadi za mtoto. Alisema mke wake amejifungua mtoto wa kike. Basi nikawa nimenunua zawadi vizuri, nikawa nimetoka. Nikapanda gari hadi Pugu. Ilikuwa ni usiku tayari. Lakini nilishangaa eti nyumba imefungwa, hayupo mama wala Kasim. Mara ghafla simu yangu iliita. Halo?
Halo?
Njoo Mbezi mara moja. Mbezi Beach, sasa hivi hapa.
Kasim, kuna nini huko? Mama yuko wapi? Mbona kama unamsumbua? Hivi si unatambua kwamba anaumwa mama eh?
Latifa, embu njoo huku bwana, utajua bwana ukifika.
Tizama saa moja hii, mimi nitafika saa ngapi huko Mbezi Beach?
We panda hata ungo bwana, ili mradi tu ufike huko. Alisema hivyo akawa amekata simu. Sikuwa na jinsi. Nilianza kusumbuka mtoto wa kike. Nilianza kuteseka na magari foleni barabarani. Hadi majira saa 4 usiku nilikuwa nimefika sehemu aliyokuwa ameniagiza. Nilikuwa nimechoka sana. Jasho lilikuwa linanitoka, vumbi tupu kabisa miguuni kwangu. Lile dera ambalo nilikuwa nimelivaa lilikuwa limelowana jasho, limelowana vumbi, nilikuwa kama kinyago kiukweli. Oh, wow. Nafurahi kabisa kukuona Latifa. Karibu. Alinipokea Kasim. Kitu nilichokiona mbele ya macho yangu, nilishtuka sana. Kasimu alikuwa amependeza sana. Nilimshangaa amevaa suti nzuri ya gharama. Nilishangaa alinishika mkono akanivuta, tukawa tumeingia ndani katika jumba kubwa sana. Kukiwa na wazi, kumepambwa vizuri kama kuna sherehe hivi. Nilijua labda Kasimu atakuwa anafanya sherehe ya mtoto wake huyu aliyezaliwa. Moyo wangu msikilizaji ulikosa raha kabisa. Nilihisi kuumia. Hapo mimi nimetoka nimenunua zawadi kabisa za huyo mtoto wa kike. Si nilienda shopping. Muziki laini ulikuwa unasikika pale, na huku watu wengi sana wakiwa wamekaa wanapata vinywaji. Walikuwa wamependeza pia. Nikajisikia aibu. Mimi nilipokuwa nilikuwa kama kinyago tu. Vumbi tupu, dela limeloa jasho, nilikuwa nimechoka mwili mzima. Hadi uso wangu ulikuwa haueleweki. Yaani nilikuwa ovyo tu msikilizaji, nilikuwa ovyo tafulani. Kasimu msikilizaji akawa amenichukua moja kwa moja hadi mbele kabisa, tukawa tumesimama hapo. Mara ghafla msikilizaji, pasipo hata kutegemea, nilimuona mamake Kasimu akija, nilishtuka sana.
Sikutegemea alikuwa amependeza sana ule mama. Alivaa gauni kubwa sana la blue, lilikuwa ni refu hadi chini. Lilikuwa na buruzika juu kabisa, alifunga remba kama wale wa Nigeria. Alipendeza mno huyu mama. Na vile ilikuwa ni nyakati za usiku, lile gauni lilikuwa linawaka waka tu.
Latifa mwanangu, Latifa, nakuomba nisamehe sana,
alisema huyo mama akinisogelea na kutaka kunikumbatia, lakini nilikuwa hapa nilimuogopa sana. Si alikuwa mkorofi mkali sana, sikutaka niguse.
Latifa, Latifa mwanangu, usiniogope, usiniogope. Nakuomba nielewe na unisamehe kwa yote hayo. Kasim, hebu zungumza na Latifa. Zungumza na huyu. Mweleze kila kitu. Usimfiche hata moja. Kasim, mwambie Latifa.
Alizungumza huyo mama, nilikuwa nimebaki na shangaa tu. Sielewi kitu gani kinachoendelea.
Kasim, mkeo na huyo mtoto hapo wapi? Kuna nini kwani? Mbona kama hata sielewi? Na huyu mama si mgonjwa? Huku amekujaje wakati hawezi hata kutembea, Kasim?
Nilimuuliza Kasim, sababu ni kweli nilikuwa sielewi kabisa kinachoendelea. Latifa, punguza pressure. Mama uko sawa leo? Leo nataka nikueleze kila kitu, nikueleze ukweli, ufahamu zaidi. Lakini naomba usimchukie mama yangu kwanza, alisema Kasimu na kuchukua kabisa kipaza sauti akaanza kusema. Wageni walikwa, mabibi na mabwana, habari zenu jamani. Watu wakaitikia vizuri tu,
safi, nzuri, njema.
Yule mtu alitufanya leo tuwe hapa ameshafika. Yule mtu alionifanya nipende sana nyimbo ya Mbosso, ile huyu hapa, ndo huyu hapa, anaitwa Latifa. Ni mwanamke jasiri sana, anastahili tuzo, ameweza kuvumilia mengi sana juu yangu. Aliposema hivyo, Kasimu alinigeukia, akanitizama kidogo na kisha akaendelea kusema, Latifa, unakumbuka siku ya kwanza mimi kukutana wewe Dubai pale airport? Nilikuwa nakutizama sana kipindi ambacho ulikuwa ukiagana na yule mwanamke wa Kiarabu pale. Nilivutiwa ghafla sana na wewe. Nilikupenda sana, nilifurahia hilo. Lakini pia nilifurahi nilipokuja katika city nikaketi pamoja na wewe. Nilifarijika sana pale tulipokuwa tukizungumza. Niligundua hata wewe pia unanipenda mimi. Lakini sikutaka kukupa nafasi Latifa, nafasi ya mapema. Nikakudanganya nina mke ili nikuone utakuwaje, lakini nilijua uliumia sana. Latifa, ulipoinuka kuelekea chooni katika ndege, niliweka business card yangu, namba zangu za simu kwenye handbag yako, sababu nilijua hauwezi kabisa kuomba namba zangu za simu. Ulikuwa na aibu, lakini naamini ulikuwa ukinipenda sana. Latifa, siku ile ulipiga simu akapokea mwanamke, alikuwa ni dada yangu na si mke wangu kama ulivyozania. Niliwahi kukwambia Latifa tukutane gesti, nilikupima nikuone utasemaje. Unakumbuka Latifa? Latifa, miezi mitatu sikuwa online. Nilifanya makusudi, lakini Facebook nilikuwepo. Nikawa na kufuatilia kila kitu chako. Hadi siku ile nikajua upo Coco Beach, nikaamua kuja. Lakini nilijifanya nauza maji. Yote hayo ni kujionyesha kwamba mimi ni maskini. Latifa, nilipanga na mama yangu mimi mzazi ajigeuze ni mgonjwa, mwenye dhiki, mwenye umaskini, ili wewe ukaishi naye tuone utaweza kuvumilia Latifa au utashindwa miezi miwili tu mingi. Ulikutana na mingi sana. Mama yangu alikutukana, alikunyanyasa, Nafahamu fika maumivu gani uliyapata, lakini wewe ni shujaa. Uliweza kustahimili yote hayo. Nimeamini kweli Latifa unanipenda kwa dhati. Latifa, familia yangu ina uwezo mkubwa sana. Mimi pia nina mali, mali nyingi sana, lakini nilikosa penzi la kweli. Wasichana wa siku hizi waongo, wanapenda pesa, wana upendo wa kweli. Latifa, niliamua kwako nijaribu, labda utakuwa mkweli kwangu, lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekupata wewe mwanamke wa ndoto zangu. You are my dream, Latifa. I want to marry you. Alimaliza kusema hivyo Kasim. Ukumbi mzima ulikuwa kimya ukishangaa maneno aliyokuwa akizungumza. Mimi nilikuwa siamini kabisa. Siamini alichokuwa anakisema Kasim. Nilijua ni ndoto ambayo sikuweza kabisa kuiota. Uso mzima ulijaa machozi, macho hayakuona vizuri, nililia sana, sikuamini. Mara ghafla akaja msichana mzuri akiwa ameshika kiboksi fulani hivi, akampatia Kasim, ambaye Kasim alikifungua na kutoa pete iliyokuwa imenakishiwa na almasi, akanisogelea. Latifa, Latifa, nakupenda sana, naomba kubali uwe mke wangu. Alisema hivyo, akanishika mkono wangu na kuanza kunivalisha hiyo pete. Nilitetemeka sana. Kwikwi ya kilio ilinikamata nikaisigiza mbele ya macho yangu. Nilipoteza fahamu. Latifa, nakupenda, naomba kubali uwe mke wangu. Ni sauti ambayo ilijirudia sana. Msikilizaji, sikujua kilichoendelea pale. Hadi baada ya muda mfupi nilizinduka nikajikuta nipo kitandani nimelala. Nilianza kupepesa macho chumba kizima. Chumba kilikuwa ni kizuri sana. Nilistaajabu niko wapi. Mara ghafla akawa ameingia Kasimu humo ndani akitabasamu. Oh, wow. Umeamka mke wangu? Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Mwah. Umeamka. Alinisogelea na kunikisa kwenye paji la uso.
Kasim, kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Nahisi nipo ndotoni, sijui, siamini mimi.
Nilianza tena kulia. Akawa amenisogelea karibu, akanikumbatia vizuri Kasim. Latifa, elewa kwamba mimi nakupenda sana kuliko hata unavyonipenda. Na kuhitaji uwe mke wangu, na sitaki nikukose kabisa, na kuomba nielewe hilo. Na kuomba nielewe katika hilo.
Kasim, lakini
Shh. Inuka, unasubiriwa uko nje. Lakini tambua mama yangu anakupenda sana. Hana roho mbaya kama ulivyokuwa unahisi. Ni yeye tu ndiye aliyeniambia nikupeleke kwake ukaishi naye miezi miwili akupime tu unafaa kweli kuwa mwanamke wa mtoto wake au haufai. Kwa hiyo Latifa, msamee mama yangu kwa yote aliyotokea na kuomba hilo. Alisema Kasimu. Nilimkubalia kwa kichwa, hata sauti haikutoka. I love you, my lovely wife. Mwah. Please, Latifa, don't cry. Don't cry. I love you. I miss you. Mwah. Msikilizaji, sauti yake ndio ilikuwa kabisa ikinimaliza. Hata sikuamini kama kweli nipo na mwanaume ninayempenda kwa dhati. Basi alinishika mkono nikiwa nimeinuka pale, tukasimama katika kioo kikubwa humo ndani. Alikuwa nyuma yangu akinishika vizuri kiuno changu. Oh. Latifa, Latifa, umependeza sana malkia wangu. Nafurahi kuwa na mke mzuri kama wewe. Najivunia sana kuwa na wewe. Alisema na kuzidi kunisifia, akanichumu shingoni, nilisisimka sana. Oh baby, come on Latifa. Alinivuta kwake na kuanza kunipa romance. Nilihisi kupagawa mwili mzima. Mwili wote ulilegea, nguvu ziliniisha. Alininyonya kidogo tu, akawa ameniachia. Alafu akaanza kucheka vile nilipokuwa kabisa nimelegea legea tu. Yaani Latifa, una macho mazuri sana, sio siri.
Yaani una macho mazuri sana mke wangu. Yaani kiukweli naona kama nitafaidi sana.
Kasim, lakini mbona hivyo unanitesa?
Nilizungumza kwa sauti ya kudeka sana. Akanambia no baby, mimi sikutesi bwana, embu twende bwana huku kwanza. Twende huku tunasubiriwa sisi ujue.
Tunasubiriwa?
Ehe, tunasubiriwa. Basi msikilizaji, ikabidi nijikaze tu tuko tumetoka nikiwa nimependeza sana. Sijui nilitengenezwa muda gani, nilirembo usoni na huku nimevalishwa gauni refu sana la blue kama la yule la mama mkwe. Nilipendeza sana. Tulipofika hapo ukumbini watu walishangilia sana walipotona mimi na Kasim. Kasimu alikuwa ni mrefu kwangu kidogo tu. Yaani kiukweli sio siri, tulikuwa tumeendana sana. Basi siku hiyo nikawa nimetambulishwa kwa ndugu zake, tukafahamiana, watu walikula wakanywa. Sherehe ilikuwa ni nzuri sana. Na huku umbo langu likiwa kivutio cha wengi sana. Wapiga picha jamani, walikuwa hawana taiana. Walikuwa wananipiga picha kweli kweli. Oh, shemeji kaa hivi, nilikuwa napigwa picha kweli kweli, sio siri katika siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya pekee sana maishani mwangu. Kiukweli Kasimu alinitesa sana. Siamini ujue, hadi sasa hivi nipo naye nilifarijika sana. Basi msikilizaji, saa 7 sherehe iliisha vizuri na huko mama mkwe akiwa na furaha sana. Nilichogundua hapo nyumbani palikuwa ni kwao, na Kasimu waliishi yeye na mama yake tu na mdogo wake wa kike alikuwa anaitwa Nasra. Alikuwa ni binti mrembo sana, alikuwa anasoma bado. Siku hiyo ikabidi mimi nilale hapo, sikwenda nyumbani hadi siku ya pili. Siku ya pili yake kabla sijaondoka, tukawekwa kwanza kikao na mama mkwe. Mama mtu akaanza kusemaje?
Latifa, naomba utuelekeze kwenu ili tulete posa kabisa. Kasimu akuoe, nataka uwe mkwe wangu, yani kiwalali kabisa. Sawa mama?
Alizungumza kiupole sana huyu mama hadi nikashangaa. Nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Nikawa nimemjibu hivyo.
Na kuomba usiniogope. Mimi ni mama yako, ni mama mwema tu kwako. Sina ubaya na wewe mwanangu, yaliyopita tuyasahau, sawa eh? Sawa mamangu, nimekuelewa.
Basi nilisema nikawa nimemsogelea nikamkumbatia huyu mama, alifurahia sana. Tangu siku hiyo sikumwogopa tena kiukweli. Baada ya maongezi, Kasimu akawa amenichukua hadi kwenye gari lake na kunirudisha nyumbani.
Lakini Kasimu, mimi naogopa, nyinyi ni matajiri, mtanitesa sana mimi maskini.
Nilisema na huku nimeinamisha kichwa chini. Nilikuwa najishika vidole vyangu vya mikono. Ikambidi sasa Kasimu asimamishe gari. Na hapo tushatoka Mbezi, tupo Ubungo hapo. Latifa.
Abe?
Wallahi tena na kwa pia sitokuumiza. Sitokuja kukuumiza kamwe. Nakupenda sana. Na tena kitu kizuri ni kwamba mimi najua sana dini. Dini imenikaa sana. Sio kichwani, imenikaa rohoni. Mimi sio muuni. Hata utajiri wetu ni halali kabisa. Mungu ndio tegemeo letu, na kwamba ondoa hofu sana katika hilo. Alisema Latifa kwa ameinua uso wangu, akawa amenibusu.
Nakupenda Kasimu, usije kuniumiza.
Usijali mama, sitoweza na siwezi kufanya hivyo. Basi akawa amenifikisha nyumbani, akaniacha hapo, akawa ameondoka. Nilimweleza mamangu yote kuhusu Kasimu, alishangaa sana. Akanipatia pole kwa alionikuta. Siku hiyo msikilizaji iliisha na hatimaye kesho yake ikawa imefika. Wakaja washenga kuleta barua hapo nyumbani. Majibu yakarudishwa, na siku hiyo hiyo mahari yangu nilipoulizwa nikamwambia mimi sitaki kitu chochote zaidi ya msahafu tu. Msikilizaji, kwako wewe uliopo huko nje, wewe ukija kuniambia mahari sijui ni shilingi ngapi. Yaani kiukweli kama chimama wangu aliponiambia kwamba mahari ni msahafu, tutafanya hivyo hivyo, msahafu tu. Kwa hiyo nyinyi ambao mnatajaga sijui milioni 7, milioni 10, sijui ni nini, mnakaa wiki mbili tu, mnaenda kupelekana huko, mimi sijui. Mkitaka kufanya za kifahari mtajua wenyewe. Mimi na Chimama mahari msahafu, kikubwa ananipenda na mpenda pia. Msikilizaji, hakuna aliamini, kila mtu alishangaa sana. Basi wakawa wameondoka, na baada ya wiki moja ndoa ilifungwa. Sikuamini siku niliyokuwa naolewa na Kasimu, mwanaume aliyenifanya kabisa niumie moyo wangu.
Leo hii anakuwa mume wangu kabisa, sikuamini. Leo anakuwa mume wangu halali. Maisha ni safari ndefu sana. Msikilizaji, ndo alifungwa salama bila tatizo. Usiku ikafanyika sherehe ya nguvu kweli kweli, tulipata zawadi nyingi sana. Rafiki yake mmoja akawa amejitolea honeymoon yetu tukaifanyie katika hoteli, ni hoteli yake ilikuwa inapatikana Zanzibar. Basi kesho yake tulienda huko, tukawa tumepanda boti binafsi. Sasa kwa muda huu nipo chumbani kitandani na yule mwanaume ninayempenda sana hadi sielewi. Hatimaye leo ni siku ambayo nipo chumbani na mwanaume wa ndoto zangu. Nilikuwa nampenda sana, sikuamini kabisa kila kitu. Nilikuwa naiona kama ni ndoto tu. Mke wangu, mbona kama una mawazo sana? Au unaniogopa? Lilikuwa ni swali ambalo aliniuliza Kasim. Na sifahamu kigugumizi nilikuwa nimekitoa wapi. Akaniambia basi, aya mama, twende basi tukaoge, si tupo fungate hapo. Aliposema hivyo moyo wangu ulipiga paa, nikashtuka sana. Tukaoge pamoja? Nikamwambia tangulia bana, ukimaliza kuoga na mimi nitaenda. Akaniambia Latifa, jamani mimi si mume wako au? Unachokiogopa ni kitu gani? Au haunipendi? Nikamwambia sio hivyo Kasim bana. Nikamwambia alafu sipendi bana uniite Kasim. Mimi nishako mumeo. Embu inuka bwana tukaoge. Tukishaoga kipenzi, tuje kupumzika. Nilikuwa natetemeka sana. Yaani kama sijiamini hivi. Moyo wangu ulikuwa ukienda mbio. Nilikuwa kama sijiamini ujue. Sikuwa na jinsi. Nikawa nimekubali tu, tukawa tumeingia bafuni. Msikilizaji, hoteli ya hadhi yake ndo mara ya kwanza mimi kuingia. Yaani huko chooni sijui bafuni unaweza kulala kabisa. Yaani ni kuzuri. Lo, ushamba mbaya jamani, nilizoea kuona katika televisheni tu. Na hatimaye leo mimi naenda kuoga kwenye bafu zuri zuri. Bafu la matajiri, sio kwetu. Choo cha makuti, hakina bati juu, ndoo moja ya maji na kopo tu unajimwagia tu. Lakini huku sasa unafungua maji yanakumwagikia mwenyewe. Kuna sinki pia la kuogelea. Ukipenda unaingia humo humo. Yaani unasahau kabisa hata kufa kupo. Na ndio maana matajiri wengi sana wanakufuru kutokana na maisha wanayoyaishi. Wanajisahau sana. Kasimu akanambia, je, mke wangu, naomba ingia humu. Nataka mimi nikuogeshe.
Kasim, mimi siwezi, si nitaoga mwenyewe.
Latifa, sipendi upinge ninayokuambia. Yaani sipendi unipinge pinge tu. Utaumiza moyo wangu Latifa. Nakuomba nikubalie. Please basi baby. Alizungumza kwa kubembeleza sana. Na ile sauti yake nilijikuta kabisa mwili wangu ukisisimka. Kabla sijaguswa ikanibidi mimi nikubali tu kuingia, na huku nina nguo kabisa ndani katika mwili wangu. Basi bwana, maji ya sabuni yalijazwa vizuri humo ndani katika lile sinki la kuogea. Kasimu alikaa kwa nje na kuanza kuniogesha vizuri jamani. Yaani huyu mwanaume ni mtundu sana. Sijui alisomea kuogesha watu, kuogesha mwanamke au vipi, yani sikuelewa. Alinisugua kuanzia unyayo, vidole vyote kabisa vya miguu na kupanda juu juu zaidi. Hadi alipomaliza, mimi nilikuwa sijiwezi kabisa kutembea, nilishindwa. Ikabidi anibebe tu na kunipeleka chumbani. Akanilaza hapo, akaenda kujimwagia maji vizuri haraka haraka. Akaja. Mimi nilikuwa nimeanza kupitwa na usingizi. Basi Kasimu alipokuja akawa ameniamsha, nilijihisi kama nyoka ananitembelea mwilini mwangu. Nikawa nimeshtuka. Ile kushtuka na mtazama, alikuwa ni yeye Kasimu akiulamba mwili wangu. Kiukweli alijua kutumia ulimi wake vizuri. Alitumia mikono hadi miguu. Yaani ni zaidi ya fundi kabisa huyu. Na ndo mara ya kwanza kujua mimi mapenzi mjue yanafanywaje. Alikuwa ni tofauti na wanaume wengine niliwahi kabisa kuwa nao. Kasimu alikuwa zaidi ya fundi na hakuna sehemu asiyoigusa. Nilipagawa sana. Kibaya zaidi nilikuwa na muda mrefu sana sikukutana na mwanaume. Hamu zilinipanda zikanijaa sana. Hisia zilipanda. Sauti ilikauka, nililia sana na kuzungumza maneno mengi sana hata siyajui mengine. Lakini hakuniachia, alizidisha utundu wake wote. Lakini yote 9, 10.
Aliponiingilia sasa hakuwa na papara. Alienda taratibu kama hataki vile. Rana iliyokuwa nikiisikia haina mfano jamani. Na kumbe alikuwa na haki kabisa nitese kiasi hichi. Maana mapenzi alikuwa anafahamu sana. Kasimu alikuwa anajua mapenzi vibaya sana. Vibaya mno. Nikaanza kuguna kweli kweli. Nilikuwa nikilalamika tu aniachie, lakini sauti yangu ilikuwa kama inamwambia zidishe tu hadi nafika kileleni. Sikujiweza, sijui nilizimia kwa raha au vipi. Nilikuja kushtuka kesho yake majira ya asubuhi. Yaani hayo ndo mapenzi. Sio wengine wamekutana klabu tu, sijui katika daladala huko washabebana hadi gesti. Mara wengine vichochoroni wameingia. Hakuna hata kuoga wala kunyonyana wala kuandaana. Kila mtu tu anavua nguo kivyake. Mwanaume kavua boxer kaitupa kule, inanuka panya midaka amekimbia nayo. Yaani unakuta muda huo huo washaparamiana, wameruka kitandani. Chaga mbovu zimevunjika. Wanaamua kuweka godoro chini, kunguni kibao, wanang'atwa. Sasa haya ndio mapenzi gani? Mapenzi au mauzauza? Alafu tu wanasemaga kwamba watu kunyonyana kuna madhara. Sio kweli bwana. Mtu ukiwa msafi unajitunza, hauna ugonjwa, hayo madhara atapataje? Atapataje anayekunyonya? Lakini we mchafu, nywele zimejaa huko chini, nguo ya ndani wiki nzima hujabadilisha, utakosa ugonjwa kweli jamani? Lazima anayekunyonya apate madhara. Unakutana msichana chupi chafu kweli kweli. Hiyo hamu ya kukunyonya anaipata wapi? Itakuwepo kweli kwa atakaye kunyonya? Au unakuta mdomo unanuka hata mswaki haujui? Unaanzaje sasa hapo kunyonya mdomo wako kwa hali hiyo? Msikilizaji, raha mapenzi, wote muwe wasafi, muandaane vizuri, sio kukurupuka tu. Ndio maana wasichana wengi sana hawajawahi kufika kileleni. Hii ni kwa sababu ya wanaume hawajui kabisa kuandaa wapenzi wao. Wakiingia chumbani, mwanaume anajua tu kupiga mihuri basi. Akimaliza kusaini, imetoka. Ajali kama mwanamke pia anatakiwa aridhike. Bana, nisiwe kungwi. Sitaki kukufunda sana, nembo niachane na hayo. Msikilizaji, nilikuja kushtuka majira asubuhi. Mwili wangu ulikuwa hauna nguvu, nilikuwa nimechoka sana. Yaani hapo nimechoka alafu najiona pia mwepesi. Baada ya kukurupuka pale, Kasimu akawa amenisalimia, akaniambiaje, umeamkaje mke wangu? Nilikutana na tabasamu zuri sana la mume wangu. Nikamwambia Kasimu, mimi sina nguvu, nimechoka. Akaniambia pole sana mke wangu, twende nikakuogeshe basi. Mimi sitaki, mimi siogi. Joto bwana, hebu twende ukaoge. Sawa, naoga peke yangu lakini sitaki uniogeshe. Aya mama, inuka basi. Nikawa nimejaribu nikashindwa. Kasimu, umenifanyaje lakini ona mwenzio. Nilizungumza kwa sauti ndogo sana kudeka. Kasimu alicheka, akanisogelea, akanikisa alafu akaniinua pale. Nawe mke wangu bwana, umejaliwa jamani. Alafu ni mtamu sana baby. Nafaidije mimi jamani? Embo muone huko, embo toka hapa. Nitoke tena baby. Basi Kasimu alinipeleka bafuni vizuri akawa ameniacha huko. Na yeye akarudi kufanya mpango wa breakfast, aliagiza vizuri. Nilioga, nilipomaliza nikawa nimetoka, tukajumuika naye tukapata kifungua kinywa vizuri tu. Tulipomaliza sasa ndo ukawa muda mzuri wa kufanya mahaba yetu. Nilifurahia sana kuwa na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda zaidi. Lakini pia hata naye mwenyewe alikuwa akinipenda. Nilishukuru Mungu sana katika hilo. Nilishukuru sana. Wiki mbili tulikaa hapo hotelini na huko tukienjoy mapenzi yetu. Na hatimaye siku ilifika tukaondoka kurudi nyumbani kwetu. Tukawa tumerudi nyumbani kwake Kasim, sio kwa mama yake. Basi tukaanza maisha yetu ya amani na upendo. Na upendo uliongezeka sana, kila siku tulipendana sana. Na hakika msikilizaji, sikujuta kumpenda Kasim, mwanaume niliyekuwa nikimuota kila siku. Leo hii nipo naye, nilishukuru sana. Nilishukuru sio kidogo. Zile siku tulizokaa hotelini hazikuenda kabisa bure. Kasimu alikuwa ni kidume kweli kweli. Hasa baada ya mwezi mmoja hali yangu ilibadilika. Kichefuchefu, mara homa za ajabu ajabu, mara kuchoka sana. Ikabidi nipelekwe hospitali kwenda kupimwa msikilizaji, nikajulikana na mimba. Hiyo furaha yake haikuwa kabisa na mfano. Mamangu alipopata taarifa alifurahia sana.
Mume wangu akazidisha upendo kwangu, nilijihisi kama malkia mbele ya mfalme. Hakuna nilichokikosa kwake. Mwanaume wa tofauti sana huyu jamani. Ana upendo wa dhati, ana upendo wa ajabu. Nilijisikia faraja sana kuwa naye Kasim. Sijui kama wapo wanaume kama Kasim wanaopenda sana, wanaopenda kwa dhati. Lakini mimi nipo kwa Chimama jamani, nampenda kwa dhati. Ya, sio siri, mapenzi ya siku hizi ni majanga tu. Baada ya mwezi mmoja mnaachana, baada ya wiki hivyo. Basi bwana msikilizaji, baada ya miezi 9 kuweza kupita, nikawa nimejifungua mtoto mzuri wa kiume na kuongeza furaha katika ndoa yetu. Familia ikiwa imekuwa, mtoto wetu tukamuita Nasri. Niko nimezaliwa mimi hapo kama jina langu ninayekusimulia. Kwa hiyo mimi babangu alikuwa anaitwa Kasim, mama alikuwa anaitwa Latifa. Na mimi mtoto naitwa Nasri. Basi msikilizaji, tumefika tamati katika simulizi yetu hii nzuri kabisa, I'm Coming Home. The dreams come true. Tumerudi nyumbani sasa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu ndo yule yule Mtumbadi Barking Martinez. Nambari zake za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255 682 83 81 32. Naitwa Mr. Elnai Simulizi. Mimi ndo Mr. mwenyewe, Mr. Vocal, Mr. Romantic. Usiache tu kusubscribe hii channel, bonyeza alama kengele, like, share hii simulizi, lakini pia usiache kucomment kama kweli umeipenda hii simulizi. Alafu mwisho, kama unataka kucomment na kama kweli umeielewa hii simulizi, embo comment neno I'm coming home. Kama wewe upo nje unafanya kazi mbali na nyumbani kwenu, iwe Kenya, Uganda ndio nyumbani kwenu, unafanya kazi ughaibuni, unafanya kazi Ulaya, Embu andika I'm coming home, alafu weka bendera ya nchini kwako, nione kama kweli mnanifuatilia. Mnanifuatilia vizuri. Tumalize kusema I'm coming home, coming home. Aya bwana, bye bye.